So raya kuiba simu inafikiria ni simu. Sorry, nikafu alikuwa anatutolea.
Yeah.
Alikutana na lenga jo. Kamuuliza ni nini?
Kitu ina vibrate but sisi.
Alikuwa anasema ilikuwa inakaa ki 33, ki 3310 kiko.
Yeah.
Anashindwa mbona ito.
Husband nilikuwa najua. So already those are three guys in one picture.
Yeah, yeah.
Talking about the 18s, you guy.
Mm. Mm.
Yeah, gonna katembeza.
See?
If kama angetembeza singekuwa hapo.
Mm.
You guy mpaka naambia ASAP niko na mabibi watatu, chukua wote. Yeah.
Iachie tu Rihanna.
Yeah. You guy niko Mama Riot, tulia pale. I'm going to take a cold shower like Americ said.
Come here to riot. You guy
Yeah.
You guy na take a cold shower
have come here to riot.
Yeah.
juu.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
The weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na kabla tuanze jo, wacha tubaki tume address the elephant in the room jo. Na the elephant in the room ni majuzi, kuna vile on Wednesday tulibaki tume predict what would happen on Thursday.
Mm-hmm.
Gachagua akirudi. Mimi kama kawaida nikabaki nimesema it's going to be underwhelming as fuck. Alafu after kusema hivyo kuna raya jo kwa comment kaniambia, Mwafrika, can't you look at the body language of Ian and Rapcha every time you talk?
Mm.
Skiza jo, every time you talk ill of Gachagua. Huh? You?
Ian gets ill.
Yes. So you guys najua lazima nitake opportunity jo ku apologize, man. Like, I know Ian ukasema ati you're a mountaineer, but now silo tuko ndani ya serikali.
Yeah, I'm a mountaineer, you guy.
So Ian, you're not a mountaineer, you're a mutineer.
Yes.
Yeah, so you guys, yeah, watu wa mlima izeni jo, mimi sijakuwa nikijua na hard feelings zenyu till body language expert let me know, you guys.
You got you guys. Yes, Joe. Maybe hata enyewe santeni body language readers.
Mm.
Maana hata leo tumevaa black, we are mourning because of what
Yeah.
Because of the king of Murima.
Yeah.
went on kwa streets. Hizo zilikuwa ni picha za kutia shaka rohoni.
You guys, kwa nini hukuenda airport?
Na alikuja in his full regalia.
Kwa nini hukuenda airport, you guys?
Yeah?
Kwa nini hukuenda kureceive?
Girls, sikuwa invited.
Because unajua hata nini, kuna watu wanashindwa like, why wasn't Ian on the Friday episode? Me, Ian told me he was going to receive the king. I don't know.
Yeah,
Yeah. So unajua Ian ni a true mutineer.
Yeah. Yeah.
But you guy?
You guy, mimi I think the same raya mwenye alikuambia hivyo, I think the same raya amekuwa akini attack
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
pale kwa Chizi Podcast, kwa YouTube na kwa Facebook.
Mm. Mm.
Mm.
Wewe sio Mkikuyu, hauongei kama Mkikuyu.
Mm.
Ndio Wakikuyu wanaongea gani?
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Because siko in line na hiyo raya.
Mm.
Mi naye wanasemaga mimi huyo ni mtu wa Bonsete, wananitanga hivyo.
Mm.
Mm. Mm.
Huyo si Mkikuyu ati ule tunaweza kusema ni wa nyumbani.
Mm.
Yeah.
Ugae wananisheki hivyo live. Kuna raya imekuwa ikiniambia hivyo.
We si.
Mm.
Mm.
Ongea kama mtu anaelewa watu hao.
We si.
Nini unaongea ni kama you guy, mpaka nilimjibu nikamshow mimi jo nimezaliwa Nairobi.
We, as in,
Kuna hata majina za Kisapere sijui. Watu as in zile majina, kuna zingine yeye anaweza tumia hapa akiongea ni
Yeah, yeah.
Kwa sasa mtu anaweza sema we si msapere, karenga.
float. Oh, Karenga.
Karenga. Karenga ni ile you are hardcore,
Yeah.
Eh?
you are real Kikuyu.
Yeah.
Yes.
Oh, oh, oh.
Without seti.
Kuna raia imekuwa ikini attack you guy.
Mm.
Kuna raia imekuwa mimi si Karenga.
So we si karenga.
Mm.
In fact wanasema mimi ni mole jo.
Mm.
Betrayer.
Mm.
Nimetumwa na Lakers you guy.
Ati Lakers.
Oh, tunaitwa Lakers squeeze.
Lakers.
Si ndio? You guys ni Lakers. Sasa una rada.
Makobi. Nani?
You guys just gonna just see ni Lakers.
Zi.
You guy ni Lakers, si ni Mountaineers you guys.
Lakers ni
Yeah.
Siku hizi ni Mountaineers na Lakers.
oh, ni akina LeBron.
Oh, sisi jo. I didn't know, man. Alafu sasa inamaanisha Waluya ni Chicago Bulls, eh?
Hao ni Chicago.
The Bulls. Yeah. Oh, okay. Sikuwa najua.
You guy ni haya, niliambiwa hata I think ilikuwa ni last week on Facebook.
Mm.
Mmetumwa na Lakers.
Mm.
Watu wa bahari.
Yeah.
Tunakujua.
Yeah.
Nyinyi ndio msikaribie karibu na Gachagua. Juu sijakuwa friendly.
Yani sisi ni watu wa ziwa. Hakuna bahari kule.
But
But labda hii anajitetea.
mi nilikuwa tu mtaa, it was business as usual.
Mi nishaitwa mall.
Sikuona mse, sikuona nini, mse anashuka nini pale Rotejo. Kona tear gas akasema, Mombasa Road gotio makwega. Kila mtu alikuwa tu mashughuli zake. Huyu ametoka Sheikh Karume, huyu ametoka Upper Hill, huyu ametoka area gani.
Yeah.
Alafu I think nini, kitu moja ile na feel na raya zina feel mtu akicriticize Gachagua, mtu aamini the political power of Gachagua.
But yeah. You against?
Yes.
I understand the political power of Gachagua. I understand that he owns the mountain. But one thing nilikuwa najua, for you to have a grand welcome kutoka airport, una need more than the mountain. Una need like a bigger chunk of acheki, and that's what nilikuwa najua ata struggle nayo. So of course kulikuwa hapo kukakuwa na hizi story ati ndai zimekuwa attacked nini, alafu yeah, but wacha tusifanye hivyo. Alafu unajua weekend update ni time ya kuchekesha raya, wacha tusifanye raya get all up in their
Plus,
Aya, you guy
feelings.
yeah.
wachana nao, unajua you guys say feelings haziko.
Like, but unajua, yes.
Hata Ian ndio naona anajaribu kunini. Kutoka hizo mawe zilikuwa kwa barabara, you guy. Wanataka kutumaliza huko kwa TikTok. You guy walikuwa emotional.
You can chukulia ka mountain bike.
Ule jamaa naye sana na Samoei amerudi. Samoei ameanza kuigiza baridi. Anatuma watu na rungu. Juu nilikuwa naangalia mostly, unajua kuna content creators on TikTok. Wale ni Gachagua damu. Hazina wafichangi. Wanasema mimi ni mtu wa Gachagua.
Asa hizi lazima kiss the ring.
Yeah.
Kuzata nilicheka, nilishtuka sana, udem anaitwa Pauline Njoroge. Alibaki amepost ingine nikacheka, huyu udem anacheza nini. So ndo nika notice Pauline, I think for a very long time amekuwa kwa sidelines, eh?
Na kwa side gani?
Amekuwa kwa sidelines for such a long time. I think she's thinking of running for political office. So wacha nikusomee ndio ujue iko side gani. So nilibaki nimecheki post yake nika understand, like even I fully understood like what she means and why she had to do it. Unajua? So ilikuwa ni photo of the day. Yeah? A historic transition has just unfolded for the first time in 33 years. Sikia hiyo. For the first time in 33 years, Kenya has a new, strong and formidable leader of the opposition. After only 10 months in the opposition, where many had assumed he'd be forgotten, today marks a defining moment for Rigathi Gachagua as he's thrust into the new chapter of leadership, stepping onto a higher stage in the country's political arena. As I mentioned earlier, the team Gachagua throws his weight behind in 2027 elections will have a very powerful head start because he's a relentless ground mobilizer who's backed by the tyranny of numbers. Sikia hiyo jo.
Okay.
So, first thing, for the first time in 33 years, Pauline,
Huyo ni Pauline.
Yeah.
fuck you, bitch.
We don't.
The most formidable opposition share na Kenya ni 2002 ilitoa Moi.
Kwani
Yeah.
Unajua? And haikuwa a figurehead, ilikuwa ni raya zilishikana kutoa Moi jo.
United opposition, yeah.
Hauwezi sema sijui for the first time, lakini still lazima to go back even to the year 1992, time ya kina Jaramogi na nani na Matiba. Hiyo time, just cause you're formidable does not mean you're going to get power. Hiyo time so raya zinafanya Moi na stress jo.
Yeah.
Nacheki. So nilicheki huyu dem nikafikiria most probably she wants to run for political office and she knows she'll need Gachagua kama ana run maybe Duberi ama ana run, unajua anataka kurun Githunguri.
Yes. Zi Githunguri. Asi ametoka Githunguri?
So kama anataka kurun Githunguri,
So Moshomba, I think ni wa Moshomba.
yeah.
You know, Githunguri ndio mtaa, you guy.
Yeah.
Wamama huko wachekagi na raya.
But unajua, yeah. Pauline is the female version of nani, Robert Alai.
Yes.
Yeah.
Hata nilikuwa nataka kuuliza kwa side gani?
According to ile side wind itablow.
Yes.
Yeah.
Wewe utampata tu hapo.
Anakuwaga hapo. Ndio nimekuuliza ukianza ako pande
But now you see, you know,
Sino kwambia like for
sababu kuna time alikuwa side ya alikuwa side ya Rao.
alikuwa Azimio mbaya sana. Last elections.
And then kutoka before inge side ya Rao alikuwa side ya Uhuru.
Yeah, ilikuwa saidia wenyewe.
And then akakuwa side ya Rao, and then vile hii Raila iliingia, Ruto akatry.
Yuga aliharakishwa.
Mimi nilikuwa na follow tweets zake.
Yeah.
Alijaribu kuwalamba kidogo and then wakang'oa.
Z. Actually, kama kuna mtu alilambwa kidogo ni Pauline. Ukumbuke kuna time alikuwa Coast.
Akasema, akatweet akasema, "Police in my apartment
Yeah, kuna time alikuwa
Oh. Oh.
wanani accuse niko na narcotics."
Yeah.
And by then, who was the deputy president?
Gachagua.
This formidable man.
'Cause even
So this formidable man anamake a formidable statement ya kumwendorse.
Oh. Eh. Mm.
So
Alafu kusana vile mmesema hivyo, na hii pia najulikana mi ni leka.
Mm. Mm.
I can clearly say it's going to take 50 years before Kenya ikuwe na another opposition leader ka Raila.
Mm. Mm.
Haijalishi hiyo raia ka uipendi, hiyo raia imekuanga opposition leader.
Mm.
Like hata akina nani, Jaramogi na nani unaitwa nani, Jaramogi na Matiba, wakiwa pahali huko kawa kwa hera ama heaven, wanasemaga hii raya jo, 'cause imekuwa inasumbua gava mpaka gava inabidi iite ndio inchi itulie.
Matiba. Mm. Mm.
So you have to respect that. You might not like it, but ikicome to opposition politics, and that's the same thing wanabonga juu ya nikisema Gachagua amekuwa dio, unajua amekuwa on the soft side of things.
Mm.
Saizi sasa ni be an opposition leader. Being an opposition leader ni anytime risasi inaweza kuhata, anytime tear gas inaweza rushwa kwa gari yako, anytime we mwenyewe like unaweza chapwa ama opposition nini wako achapwe, anytime gava itachoma magari ikublame, ikuita the Lord of Violence.
Mm.
Sahizi ndio hii raia imeanza kuitwa the Lord of Violence.
Mm.
Nakumbuka for very long time Lord of Violence alikuwa nani Kenya?
Alikuwa Rao. Mm.
Yes, 'cause hiyo ni opposition. Ukiwaga opposition, hata saizi we mwenyewe ukuwe famous, ukuwe like I am Rapcha the Scientist, na kila mtu hey, itakuwa the Lord of Violence.
Mm.
Hiyo ndio title una inherit.
Yes.
So saizi ndio ameanza kuinherit, and it's very inaitwa what, it's very whatever.
Mm.
And ndio nakwambia saizi kuna raya itasema nasema hivi juu mi ni leka you guy, but lazima niseme
Mm.
Actually, if
musemaga like aziko nini tutakuambia ita hurt feelings zako, uende ulie, but hiyo raya no one can ever take ikicome to opposition.
Mm. Mm. Mm.
Yes, imekuwa ikisell out, wase ikipata chance ana sell out, but ikicome to opposition politics no one beats that dude, unajua.
Mm. Mm. You guy, hata juzi nilisema hivyo pale kwa Cheesy Pod, you guy.
Yeah.
Rao, you guy, si opposition leader wa kawaida. Unajua Gachagua, sijui kama niliona hiyo picha umeweka hapo hiyo. Hiyo picha iko hii raia ikijaribu ku nilicheki hiyo scene. Ilikuwa ni kama anatry kuact. Hakuwa ati anaprotectiwa because kuna watu wanamdai. Ukiona Rao kwa hizo situation alikuwa anaprotectiwa because kulikuwa na raya zisizo za kawaida. Ile time Rao alikuwa anaenda Kamkunji. Sumsi alikuwa anataka kwenda Kamkunji. Hiyo time Rao alikuwa anaenda Kamkunji, you guy. Haikukuwa ati ni mchezo. Ilikuwa ni death. Unajua watu walikuwa na dedi. Watu walikuwa na dedi hiyo area hapo Kikoshi. Hapo tu Kamkunji tu kitokea na Jogoo Road. So kama Gachagua anataka kuwa the king of opposition, lazima akue ajitolea juu mpaka ndani anaweza tupwa. Ama maybe zile raya ako nazo zitatupwa ndani.
But mi nasema nani, Mof na Rigathi ni mabeshti.
But
Najua niliona kuna kitu nani alikuwa amevaa, maybe next episode tutaona.
oh, jo, you gonna need kutokea nayo jo.
Kuna kitu Mof aliletewa.
You guys, I think hata si next episode, kwa tomorrow's episode nitakuwa nimeipigilia jo.
Kuna tomorrow
Utakuwa umepigilia.
Yeah, jo.
Oh, you guy umeamua kuwa mountaineer.
But yeah, you guy,
Hizi raya mbili ni za Truth Social.
Oh.
yeah. But vile tulisema ni the weekend update, hatutaki raya get all up in their feelings.
Yeah. Yeah. Yeah.
So before to hurt feelings za raya, wacha tubonge juu ya lighter stories, yes?
Okay.
So kuna hii story nilicheki, the world's first penis transplant led to a baby just 6 months later. Alafu ikakuwa ni the world's first successful deki transplant led to fatherhood just 6 months later. In a world first medical breakthrough, South African doctors successfully performed a deki transplant on a 21-year-old man. Just 6 months later, he became a father. The patient had lost his organ during a traditional circumcision ceremony, a rite of passage that in South Africa can carry devastating risks. Unajua ile ya kwenda jo kwa lake asubuhi jo ya aura.
Ni ile aura.
Yes. So kwanza nini, kuna mtu wa lake hapa juu you guy? Kuna mtu alienda kwa river
Yeah, I'm not a licker, you guy.
Hmm?
you guy?
No, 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 no.
Ah, easy. You guys. Sina, si, tukianza nini nilikwambia mimi wasapre unienjoy hesabu ya hiyo.
Yeah.
Huyu si yule Kikuyu ati yule ati anaweza sema ati hata ametairiwa kimila.
Yeah.
Because mi hata hiyo time nilienda
Ila hiyo utakutomelika Karenga.
Karenga.
Wewe si Karenga.
si karenga, you guy. Ah, mi ilikuwa gani OC, you guy. Nilienda ocha kaa nishatae. Sikupatiwa hizo punishment, ila yeye inaelewa.
Yeah.
Jua sapre upenda kupatia na punishment ukitae. Zile, you know,
Yeah. Induction.
induction.
Induction, eh.
So punishment gani?
Sio kuteswa, wanakuja na mademo wako na mini.
You guy jo. Yeah, as in umetayo alafu najua time
Oh, shit, okay.
Hiyo kitu ina hizo kamba
uko.
Mtu steady
Yes, you
you guy,
jo hiyo time.
guy jo.
hizo kamba zinakatika unarudishwa hosi.
Yeah.
Si unajua hizo?
Alafu anaingia kejani, unaekewa nopo hapo. Hihi, alafu
Hizo
Yeah.
unajua uko 14, 15.
Mi kitu moja nyi mlisurviveaje hiyo period? 'Cause hiyo period mi madha jo ndiye alikuwa analetaga pain killers jo. Alikuwa analeta pain killers zingine za yellow, hata sijaimuuliza ni nini. Basi kwa zinasaidia jo naweza kulala jo. Hata sio time sema mtu steady for no reason.
Yeah.
Nilikuwa na steady jo. Alafu nachikizo makamba zinasikia ni kazi zinaenda kukukata.
Na kukemba mbaya.
Alafu sasa inafika time unaanza kuzitoa moja moja.
Yeah.
Inakubamba mbaya.
Hizo utoi mi siku go through.
Ilikuwa yeah. So hii ya South Africa jo ilipelekwa I think one of those traditional ones.
Yeah? Yeah.
Kuzo traditional hiyo raya udu hivi. Kwa sasa sijui, unajua pia nasikiaga ya hosi waga different. 'Cause yangu ya hosi ilikuwa ni foreskin inavutwa alafu inakatwa. Nyi mlidufanywaje? Ni ya kwenda round. 'Cause traditional mtu huenda round and that's where the risk comes. Na understanding ingine ni foreskin imevutwa.
Alafu ina yeah, that's the hosi one.
Yeah. Yes. Yako ilikuwa?
Me, I didn't check you guys.
Yeah, you get.
Yeah.
Yangu silikuwa ni makasi, hata nashinda hiyo unasema ni gani?
I was a young boy.
Yes, ni
Yeah, alafu
Sio
makasi, but anavuta foreskin yenyewe ndio alafu ndio anaikata. Alafu sasa ndio irudi nyuma. Ikirudi nyuma sasa ni kushonwa. But inavutwa alafu inakatwa.
Oh.
Si ndio?
Oh, yeah.
Si ni hivyo?
You guy niliangalia tu ceiling.
But traditional,
Mi kangu kalivutwa hivyo venye unasema na makasi. Si ni makasi?
yeah.
Yeah.
Shop.
But traditional waga inakatwa, kuna wale ukata round. So hiyo time akikata round anaweza enda pametoka na nini? Na hiyo dickhead. Kwa sababu unapata raha iko pale na sharpen.
Kitu najua siku hizi.
Kisu lazima ikuwe sharp. Inakia hii. Yeah.
Anaweza enda kama ameingia nini, amekudamage.
And yeah.
Kitu najua siku hizi wa madha, sana sana wasapere. Of course kuna zile techniques. Kuna kale ka kitu kanaitwa ngwati. Like below hapa hivi kwa nini.
Oh, kanyama kanacho eh.
Wana insist. You get a, wana text ati na daktari mgani atakuwa na perform hiyo procedure, muweke kangwatijo.
Yacho eh.
Ndio sasa ati ukinini dema na filmo
Ah, ukikulana.
Yeah.
kuna ka extra meat hapo.
Yeah, especially sasa
So wako rada mbaya.
ukimchapa dogi kwanza, si ndio?
Yeah.
Ukimchapa dogi ndio hiyo time si ndio kale kanini inaitwa ka G-spot jo, anakapata unakazguzaguza jo.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, mother ni nasty.
You can't blame them, you guys.
Mother ni nasty, but lakini siku hizi you guys, see, I don't think ni kaa kitambo because siku hizi kutae ni kaa ugonjwa wa kawaida.
They're looking out for their future, for our future, yeah.
Yeah.
Aya, siku hizi ni kaa ugonjwa wa kawaida. Wacha niseme ile area majunia walienda. Wamadha ameleta watu hii anakuwa admitted.
Unakumbuka ukituambia hizo story.
Anatreatiwa ni kama inpatient.
Yeah.
Anatae,
Oh.
Yeah.
anapelekwa ward and then after 4 days ako fiti.
Oh shit.
Juu anaoshwa daily na anapatiwa hizo painkiller daily and then wana make sure amekula.
Oh.
Because now unajua sasa now.
Sahii siku hizi iko hivyo. In fact hata hiyo place nilienda, cases mob ni za kutae. Ni kutae yani, ni kaa raya za na zinatengeneza do because unajua sasa inpatient tunalipwa mpaka ward ni.
Yeah.
But the procedure sahi wanasema wache ikue as you know, as medically fit as possible, other than kuweka msee ati aende the traditional way, and then the boy was supposed to become a man ends up being a disabled man. So wanaangalia hizo sector sana sana.
Yeah. Yeah, 'cause another thing ile lazima tufikiria, tukigo back to ira ilifanyiwa deki transplant. Unajua umepoteza deki, alafu sasa uko kwa waiting list.
Yeah.
Unajua si ati deki ziko available. Unajua uko kwa waiting list.
Yeah.
Alafu sasa shida ni unaweza kuwa kwa waiting list leo. So umeenda pale umeambiwa like, yes, we know you lost it but you're going to get it soon. Alafu soon ya kwanza imeletwa ni ndogo. Alafu hiyo time ama
Nini? Kanini kagoro.
but hiyo time unajua haujui kama ni kagoro.
Najua kakile.
Inabidi uconvinsiwe ni kagoro.
Na zinatolewa wapi? Kwa maiti ama?
Ni maiti jo. So I think ni ile design ya
Yeah. Unajua,
You guy jo.
most probably raya za boda boda jo.
Eh?
So utapata ni raya za boda za South Africa.
Wacha hizo jo. Wacha hizo.
Kuzuaga lazima kaletwe kabla nerves ziharibike.
Yeah,
So
Oh.
kuna raya moja ilikuwa inafanya hizi makazi za nini, siku hizi zimeenda zikididimia. Hizi kazi za shamba boy area zetu. Alikuwa ananiambia alikuwa anafanya kazi kwa mochari jo. Sasa kazi yake ilikuwa tu ni kudismember raya imeenda jo. Alikuwa na make sure ukienda huko kwa baba, You're not going to fuck anymore.
Yeah.
Yeah, kazi yake ilikuwa ni kukata hizo members, sasa kuuza area TZ.
Oh, 'cause zinatumika ku Yeah, so ni hiyo. So 'cause try kuimagine sasa hii, eh?
Kuna kazi zingine ja.
Hauna deki. You get, ukitaka kujua vile the whole process ni very didi.
Yeah.
'Cause hauna deki, alafu sasa uambwe leo ni siku ya kuchagua, unapata sasa ziko zimewekwa pale. So unaanza kuchagua, hii inifurahishi, lakini hii inanifurahisha sana. Unasikia zile raya zinakwambia tukiangalia vile unatoshana, tukikuwekea hii sida itakuwa kubwa kushinda. Unajua, like it's a very
Yeah. Alafu najua lazima ukuwe umeletewa kanini ka form. Do you like dick?
Yeah.
Yeah. Yeah, it's a very yeah.
You have to tick, eh?
Lazima utick na pia shapes, you guy.
Yes, I'm a dick lover. Do you like all shapes and sizes?
Shape kwanza ile ya S, you guy. So mnataka hii S. Yangu ilikuwa U lakini
So you love a curved dick.
Yeah. I think it's a very nini process. Usiko pale umepatiwa brochure yenyewe.
Ai, ai, ai.
Yes.
Kazi yako tu ni kuangalia madeki. Unacheki saizi raya zikikupata ukiangalia deki itakuwa like, hey, wewe ni saga. Lakini try imagine umepatiwa brochure, mwambiwe take it home and make a decision.
Yeah.
Alafu kwa tempted ukiwa kwa matri, acha niangalie hii. Sikia, ya, angalia ni shoga, naangalia makende. It's inaweza kuwa, it's a very
Because it's
Na kaa uko na bibi ako kwa hiyo process ya kuchagua, because unajua lazima
yeah.
yenyewe kuzia pia mnaweza kosana naye.
Oh, yeah.
juu unajua unaweza chagua kingine, wife akwambia, ah, afadhali ile ilikuwa. Sasa hii ni nini?
Z, I'm a pick a bigger one.
Alafu ache akisema afadhali. Akisema afadhali tunaweza kosana.
I'm a pick a bigger one. Sema it's time for an upgrade.
Yeah.
Juu kama uko na wife, I think hiyo process hufai kufanya ukiwa uko solo.
Yeah.
Anafaa kuwa hapo anaangalia kiraya.
Yeah.
Na pia kama anataka siku na za maresi zingine, you guy, kama Muhindi.
Because nilikuwa
Na
Niki
nafikiria you guy
mlami.
nasikia hii raya.
vile tuseme
You guys, you unaweza change race, you guy, ama hakuna hiyo option?
So degigwe ni race ingine.
as in wewe mwenyewe ni interracial.
Igaje.
You guy, if you have a Drake dick, you guy.
Interracial intercourse.
Yeah, if you have a Drake dick, you guy.
Nah.
Ni kuongea tu. Drake tuseme ameitwa, ako promoted to glory, vile usema. And then wewe unatafuta, you're looking ahead to more glory days.
To be promoted.
Yeah. Aiga hiyo naweza kuwa natumia hiyo.
You want to live gloriously.
Hiyo naweza kuwa na extort nayo madem. Cheki. Yaani umenikataa na hii ilikuwa inatumika na Drake. Unajua sasa unatoa hizo. Hii ilikuwa ya Drake. Ukiwa unashika.
God's plan.
Inaitwa ni public, inaitwa ni what?
You guy, kwanza mimi nikadungwa ya Drake, you guy.
Public nudity.
Ni WhatsApp natumia X. Naambia ulikuwa unasema nini maana? Ulinidharau sana miaka. Sasa niko na mashini.
But unajua hata unaweza get offer za kwenda kuact nopo. 'Cause kuna raya zitakuwa tu fascinated na nini tu. Yeah, 'cause ile raya ilikuwa na nini.
As in,
So but kuna raya ilipatiwa transplant.
But ita work poa ama unajua?
Inawork poa, si 6 months later alikuwa ashapatia na ball.
yeah. Eish.
As long as hizo nini nerves.
You get
That's why the first thing inafanyika ni inarushagwa kwa nini, kwa yo cool, ni cooler ama kia icebox fulani.
Icebox ama.
So kitu naweza taka kujua ni ilikuwaje raya imededi alafu inakatwa immediately. You guy unajua, try kukatwa immediately alafu before you are sent to heaven, kwa mimi ni Muislamu ameichukua hii.
I think
Because as a Muislamu you need it up there, you guys.
yeah.
Yeah.
72 are waiting for you.
Ay, alafu
Alafu ufike huko bila deki.
Yeah.
yeah, alafu ukipiga mahesabu kuna raya wanga zina, hazijadedi kabisa kabisa, you guy. Si kuna raya watu wa gani zile upelekwa mocha kabla ijadedi.
Nafikiri imededi.
Yeah, bado ko.
Huko uliingia vizuri jo Kenyatta na nalenga. You guy, kurudisha form jo hauna. Unaletewa list. Chagua tu ingine hapa. You guy, chagua ingine aje. Nilikuja nikiwa na kitu bana.
Au unajua sisi na hii age yetu you guy, utaanguka. Hii kubwa ni umri gani? 60 years old. Hii inakaa iko na nguvu ni umri gani? Hii 23. But hii ya 23. Hii acha hii, because pia hutaki bigi na yamki.
Yeah.
60 you guy unajua isha retire. Hutaki imagine uko nayo hapo.
Unataka yenye inasafirisha damu bila jam, you guy.
Yeah.
Yeah.
Unataka ka kitu kale kanaamka tu kwa iko na. Yeah.
Ai, hiyo transplant I hope si express sana because Kenya si unaweza enda tu hata kama nalenga haina noma, you guy.
Uende tu useme nataka kubadilisha hii kitu.
Huko inakuwaga nini?
Sasa hata nini ukienda wasee wenye watakuwa nashuka down south, eh? Yeah, utakuwa naangaliwa sana.
Oh.
Especially wanaume.
Yeah.
Oh. Oh.
Yeah. But mi hiyo nini kitu tu nimeogopa ni hiyo process ya kuchagua deki jo. Hiyo inaweza kuwa ni tricky jo.
Because there's one thing kuwa imeumizwa, because even given a chance uambiwe ni aje yenyewe ni kama tumekata sana, it can still pass urine, eh?
Ah, hiyo process. Huh?
Lakini kuna hii procedure imekam tuing'oe yote tuing'oe yote, alafu tutatafuta, unajua bado utakuwa na lot of deliberations. Uko like, hey, si unajua, wacha ipass makojo kwanza, cause unaweza sasa baki bila.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Ah, hiyo procedure itaki. Si ni risk hiyo guy.
Ni risky.
Zinaweza kosa kuwa.
Yeah, ni risky, ni risky, ni risky, yeah.
Eh, unaweza ekewa na ikose kuwa, eh?
Kusajua nini kuna hiyo ni, it's a very delicate process. Kwa sasa wanaishikanisha, alafu wana hope that nerves zako na hizi nerves zingine zitashikana.
Mm.
So kila kitu lazima ikuwe right. I think blood group, kila kitu. Like you guys, science jo. Science inabadilisha vitu. Kwa hata nilicheki story ingine.
But that's good. That's a plus for Africa.
Yeah,
Aya, manze.
Mm.
nilicheki story ingine hapo ati vile ma scientist, but of course could get more info on it. But kuna scientist fulani wa nini alikuwa anasema in 50 years time science itakuwa imeanza kufigure out aging.
Mm.
Yeah, unajua.
Mm.
So vile tuna age haitakuwa as fast as. So sisi of course hatuta benefit, but watoi wetu na wajukuu wetu wata benefit from your process ya aging itakuwa slower.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So itafika time raya kuishi 150 years, 200 itakuwa ni easier.
Mm.
Of course kuna raya kaa Ian niko, lakini Methuselah si aliishi miaka. You guys, yo kuna hiyo. But still hata hii story ya kuchagua deki imeni remind kitu moja.
Ah.
Kuna show nilifanya na udem inaitwa The Vibrating Lawyer. You guys mko mnamjuaga The Vibrating Lawyer?
Zizi usimjui huyo. Mm.
The Vibrating Lawyer ni dem fulani yule alikuwaga alistudy law majuu, eh?
Mm. Mm.
Ilikuwa ni wapi? UK.
Mhm.
Yeah, udem iko na masters in law.
Mm.
Mm-hmm.
So ati anasema vile alikujaga Kenya, wasanza watch part 1, part 1 sha drop. Vile alikujaga Kenya akanotice jo kuna vile kupata job ni hard, si ndio?
Mm.
So in the process akakumbuka akiwa Brito, kuna time alikuwa anapiga raundi Brito akaona ati shop fulani inaitwa Ansamas, na Ansamas ilikuwa inauzaga hizi ma sex toys. So akaamua kuingia hapo.
Mm.
Alafu baadaye akastudy juu yake akanotice ilikuwa ina make profit mob. So vile alikam Kenya akakosa job, akaamua jo wacha jo wa import hizo vitu jo.
Mm.
Juga jo anasema mara ya kwanza kuimport ilipitia jo through airport jo. Kapata na kabuda fulani kanaitwa Kirui jo, kametoka Eldoret jo, akataka nashindwa ni gani hizi jo.
Mm. Mm.
Ilibidi jo abaki ameenda kuchukua mzigo. But reason inafanya naambia story zake ni kuna story aliniambia kwa part 2 na wasana need to look out for part 2. Kiniambia jo hapa Kenya jo kuna kuanga na swingers party jo.
Mm.
Mm.
You gonna jo swingers party jo. Sasa hizo ma
Swingers ni ile tuseme couple, si ni couple alafu tunatafuta couple ingine.
Mna swing.
Yeah.
Mechi inaitika.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
So kwa anasema kuna hivyo. Alafu ati kuna ile swingers party waga, wewe you expect two couples. Zijo.
Mm.
Pataka jo kuna couples kama 10 couples jo.
Mm. Maoji.
Watu wameingia pale jo, ni oji jo, but ni swinging.
Mm.
Mm.
So mnaingia pale jo, mnadinyana jo.
So 10 couple kunaendaje? Unachagua ama ni unachagua yenye unadai ama kunaendaje?
Yeah, so. Yeah.
Mm.
So wewe unachagua raya, unachagua ni kadem, alafu raya fulani inachagua dem yako inaenda kumpepeta.
Mm. Mm. Mm.
So ndio mkifika pamoja, mkifika the same time, wase that the first two couples muamue kustart, can we start before them?
Mm. Mm.
Mnaanza tu. And nakumbuka akiniambia hiyo story ningemwambia hii ni kitu ya walami. Because me as an African man, you guy, mnajuaga mpaka na jina yangu ni Mwafrika jo.
Mm. Mm.
Kuna tabia jo zile siwezi dhubutu.
Mm.
Because in my mind nafikiriaga juu ya the worst case scenario jo. So the first thing niko nawambia ni what if raya itokee na gari ya kifahari jo, you guy.
Mm. Mm-hmm.
Raya itokee jo na Maybach.
G-Wagon.
Wacha hata yeah, ama hata G-Wagon ama Maybach ipaka hapo nje jo.
Yeah.
Alafu ikuje pale jo. By time inavua ngoza jo pia nione jo. Iko na nalenga jo.
It's really swinging.
Mm.
Yeah.
Zile wagangodha ikitolewa you guy inaanguka.
I've come to swing.
Yeah. I've come, yani yeah, literally jo imekuja swingers party. Oh, cheki. Ama hata inaweza angalia yako ikuulize, do you know this is a swingers party?
Yes, swing.
Why is it not swinging?
You get hiyo ni shida because raia inaweza kuambia hivyo na ushindwe kusteady.
That is just hanging. Eh. Eh.
Sasa hiyo yenyewe isha steady.
Haya.
Ama uko isha steady
You got
Mm.
alafu ikwambia like, hey, Do you think this is going to satisfy my wife?
Mm.
Okay. Alafu kwambia baby anza na yeye.
Eh. Eh.
Yeah. Alafu unaona hiyo yenyewe hata bado haijastate.
Eh.
Take majina imetoa deki.
Yeah.
Nigongesha kwa meza iko like ni usiniaibishe wewe.
Yeah.
Eh.
Nataka uamke tufanye kile kuja kufanya. We've come here to swing.
Alafu
Mm.
By the time hiyo kitu inaamka.
unajua unaweza toa kako useme, how many times are we going to insist on quality control?
Ah, you guy hiyo.
Mi kuna vitu siwezi do.
Ah, nikipiga hesabu ya ile raya inaitwa ng'ach, si nishakwambia you guy ile ya Githare.
Hapana. Mm.
Ah, ile nakwambia iliambua.
Mm.
Alienda kutoka kwa bar, ule alikuwa amejibeba.
Mm.
Ndau akamwambia usijaribu kutoka na chupa ya maji. Geju na lenga ilikuwa.
I didn't
Eh, Kamwambia sina chupa.
Yeah.
Na unajua mandau wabishanagi. Akatoa rungu akamwambia rudisha chupa.
Eh.
Sile raya nilikwambia ilikuwa imebeba.
Yeah.
Eh.
Eh, ile ilikuwa Z,
Sa ikabidi toe tao.
Mm.
eh? Z si alimwambia tu unaweza guza.
Mm.
Uone si chu inabondeka you guy.
Yeah.
Hiyo raya ilikuwa imebarikiwa.
Eh.
Eh, ilikuwa imebarikiwa. Ni kama ile ingine ile raya ilikuwa inaitwa Kafi ilituambia. Kwa nalinga bigi and then hii mfuko imetoboka. Eh, hii mfuko ya kuingiza nini ya trao.
Mfuko gani? Oh, uh-huh.
Eh, so raya ya kuiba simu inafikiria ni simu. Sorry, ni Kafi alikuwa anatutolea.
Yeah.
Alikutana na lenga jo.
Eh,
Raya kamuuliza ni nini?
kitu ina vibrate but sisi.
Eh, alikuwa anasema ilikuwa inakaa ki 33 ki 3310 kiko anashindwa mbona ito.
Eh.
Ay, ay.
Shemona hii 33 inakuwa ngumu.
Eh, eh, eh.
Yeah, yeah. So ati kuna kuanga na hizo swingers party
So, so.
Mm,
and cause naweza try kuimagine cause hata kunaweza kuwa na raha iko na madharau inaingia pale inaambia anza, I'm still warming up.
mm, mm. Anza na lightweights.
Osha na wifi hata ijatoa nguo bado.
Eh,
Like, yes, tell me when you're satisfied.
eh.
Alafu sasa ndio naambia leta wako sasa. You get kitu demo ameanza kupiga nduru tayari.
Alafu apige nduru and then apigagi nduru kimwondo. Hiyo na marriage inaishi hapo.
Yeah.
Mm,
Hiyo journey ya kurudi home.
mm,
Ulikuwa unalia nini? Nimekuoa miaka 8 madam, sijaisikia ukitoa hiyo sauti.
Yeah.
mm,
Ulikuwa unangoja swinging ndio nioneshe.
Hey.
Hiyo you guy.
You guy kuna
Hiyo si kitu ya Kiafrika. Hiyo nataka wazungu.
alafu mi inataka tu walami jo.
Hiyo nataka wazungu hiyo.
'Cause walami waga na hizo story. Mcheki kuna ya raya fulani pia podcaster jo. Inaitwa ni yule ya No Jumper podcast.
mm.
Inaitwa Adam 22.
Yeah.
Ilipeleka gadem yake jo adinywe na raya ya porn.
Mhm.
Raya inaitwa Jason Love, you guy.
Mhm.
Yeah. You get Jason Love.
Okay. Full of love.
Yeah.
Mm.
Ni zile raya zilibarikiwa jo. Unajua ile zile unapata like ni kama Mungu alikuwa anachora mtoto alafu uko like, ai, hii mtoto anachora kweli, wacha tu nibadilishe mguu ikuwe deki. Ike akabadilisha mguu ikakuwa ni deki jo. Akapatia Jason Love jo.
Eh.
Ira imekuja nayo ile si tunasemaga kaguu, ile ni mguu. Yuga ili nini huo dem jo. Hata ukienda kwa inaitwa nini ile YouTube usearch jo story inakuwaga raya yenyewe ilisema I tore her up.
Mm. Mm.
Tore her up. Yeah, alitea dhara jo.
Mm. Alirarua.
Ilirarua jo.
Sio?
Yeah, so hizi story mi kuna vitu musemaga hii ni ya wazungu. Alafu unajua kitu moja ni bamba ni raya huendaga majuu mpaka zinaingiwa na ulami. Nikwambia kuna raya fulani uga best yangu Facebook. I think nilionyeshaga hiyo raya.
Mm.
Hizi raya zinajua raya. Nakumbuka hiyo raya nilionyeshaga.
Yeah, nakumbuka hiyo raya, yeah.
Raya iko US jo, ilinitoleaga hizo jo.
Mm.
Yeye na wife wake au swing. Be kwenda huko jo. Yeah. Mi hakuna kitu yote ukiniambia kitu kama hiyo.
Mm.
Two things nitafikiria we, either we mwenyewe we ni G, na simaanishi gangster, ama because I make sense as a straight dude you guy, as a heterosexual homo sapien, hakuna vile utataka kuona demu yako akipepetwa na raya jo.
Yeah. Mm. You're a real G. Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Eh.
You guy. But you guy tuambie, unajua hiyo ndio raya ya swinging.
Hiyo ndio raha imezoea.
Hii raya unajua ni raya, una raya za rock jo. You guy, you look like a swinger jo.
Nishai kuwa invited a few.
Yeah.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Ekonene, kwa kutumia promo code Ekonene kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia iko nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. Ya swinging.
Hiyo ndio raha imezoea.
Hii raya unajua ni raya, una raya za rock jo. You guys, you look like a swinger jo.
Nishaikuwa invited a few.
Yeah.
But hazikuwa nini?
Eh,
Hazikuwa like couples, because that time we were very young. But ni ma hizi manini, ma OG houses and stuff like that. Msee, some rich kid ameachiwa kimansion. Parents wako, you know, wako getaway holiday.
Yeah.
So of course kuna wase wako pale cheap liquor, easy drugs zenye ziko abused over the counter. You know, siku za mavalia, mafranos, manini. But mi sikuwa naona, sikuwa na kama kuingia kwa uraino wenyewe. Eh? That's the only room yenye naweza sema nishaikuwa, alafu dudes are whipping out their dicks. But mi sikuwa interested. But wase walikuwa na kama niambia, ni aje, tulipepeta huyu, tukapepeta huyu, nikaona that's strong. But one day nakumbuka ilikuwa nimetoka wapi? Nilikuwa nimetoka area za Alliance. One time nilikuwa nafanya French for like 3 months. You guy, tumepata na boys fulani, sijui ameokota wapi do. Tukaenda area wapi? Area Tao. Kabuy some, no, zizi kulikuwa na base fulani hapo Hurlingham. Wase walikuwa wana nini, some posh place. Wase walikuwa na kata miti. Sijui kama ulikuwa unaijua.
Wapi hapo?
Sijui Bavaria or something. Hapo Hali. Kuna area wase walikuwa wanachonga, but ni posh. So after that, za watu zimeshika, tuishie sijui pango nini. Pango tukaenda kwa kilojo. But sasa tukachukua room mbili. So boys wa mabeshte wangu wawili walikuwa na dame each. So mi niko like, wacha mi nichill kwa hii room ingine. Nyi mkimaliza just a few hours turauke mi yeah, to daybreak.
To daybreak.
Shatai. You guys, nika receive knock kwa mlango. Dem ako ndele jo. Sa ametokea, but naona yenyewe, you know, ako a bit, you know, kama anataka mechi iendelee. Extra time. Maliza 90 kule. So akaingia jo, akainua dress.
Botafogo.
But kuinua naona, si hiyo kitu ni kama imechafuliwa na maji ya white wewe.
Yeah.
Kasema nadai Ian.
Yeah. Guy jo.
Alafu koeo.
True story.
Endelea, endelea, endelea.
You guy, oh.
Hatujafika part ile.
Eh? Ah, nikasema hapana, mimi no, nikasema nimeshiba jo.
Ah.
Eh?
Ai, wacha kuharibia story.
Unajua ira ilikuwaga ikiwa young.
Eh, eh,
Yeah.
Ilikuwaga yeye na best yake anaitwa Ian, alikuwa anapendaga rock sana.
A chief, see, yeah.
Alafu na chief that is. Alikuwa anapendaga rock sana. So hii raya, hiyo time unajua watu wa rock, I think wanajiita goth, you guy. Kumbe hii raya inafaa kwa tu mjaka ni goth. Yeah, you guy, sha nini? So unatudanganya hapa hakurukia.
No, hiyo sikuvuka nayo.
You guys,
Cause I think
But niko sure wase watasema
hizi raya zilikuwa na vako zingine, juu nakumbuka chief jo. Hiyo time Facebook nilikuwa inaanza kushika. Ashanishow profile ya dem fulani. Wako kwa, I think ilikuwa Lang'ata. Nikamuuliza form ni gani? Akaniambia unajua goth lazima tuende kwa cemetery. Nikamwambia Jose. Ila yeye anajua hiyo story.
Yeah.
Zi, ilikuwa?
Si ndio eh?
But kulikuwa na hizo match guy.
Cemetery. Eh.
Yeah.
Kulikuwa na kuna zi.
Mnaenda kudinyana kwa cemetery?
Si kudinyana, walikuwa mpiga tu picha tu kwa, I think, kwa shimo ya kaburi.
Hata hizi hii kaburi kwa hapa Nyayo
You guy, nilishtuka
Oh.
ni mapicha jo.
mbaya jo. Ndio nikajuaga hiyo siku. Hiyo jina the first time nilisikia ni hiyo Rael aliniambia. Inaitwa Goth. Nikamwambia Goth ni nini? Akaniambia hizo vako za kaburi.
Acheki. Alafu after goth kakuja gotha. Gotha tena.
Oh, hiyo lakini si unajua hiyo story? Hiyo ya kaburi hiyo.
Yes.
Yo, ai.
Najua hata kuna wase walikuwa na match.
Walienda hizo area.
Walikuwa naenda hapo hapa Nyayo. So madem alikuwa wild mbaya. Wild as in hata gig zetu kupata wasee walikuwa na nini ma blow jobs zinatembelea kwa choo. Kwa tu kitu ya kawaida.
Wachekio jo. Alafu
Zilikuwa hard. Cause ilikuwa competition like nani ata throw the most darkest party. Siku hizi hata nazionanga zingine niko like aki.
Wanajua nyinyi nani?
been there, done that.
You guy, sinaja nishaitwa Bashir Ezra.
Yeah.
Ai.
Mshaikam.
You guy ile ilikuwa unaingia chini ya underground.
Yeah, ilikuwa ni
And then
Yeah, I think kuna moja ile nilikujaga nika mko mna do some rock shit.
yeah, mlikuwa mmekaa mkutusupport.
Yeah, nika nini.
Guy mkakaa mko like, this is not the
But sasa yeah, cause
Ai, kwanza kuna tudem jo, tulikuwa tumeweka kama vitu kwa macho, vitu za black you guy.
yes, nakwambia hiyo time ni hiyo goth.
yeah.
Hiyo ndio goth, hiyo vitu za
Goth.
Guy.
macho nini?
AKA goth, you guy. Hizo goth.
You guy unaja mimi nilijaribu hiyo time kubonga na kadem fulani.
Yeah.
Acha niuliza story za rock jo. You guys say, mimi ni mtu wa Anthony B.
The damage already done.
Mimi ni mtu wa King Shango.
Kisha.
Yeah.
You guy, mimi ni mtu wa Zion. Nikamwambia madam unasema nini?
Yeah. Yeah.
Juu zile vitu walikuwa wanasema jo.
Yeah.
Zilikuwa zina sound ya tu kidevo. Nikamwambia mimi ni mtu wa Selassie I man. Sikuaje rudi hiyo event ya Israel. Hata niliambia chief. Nikamshow manzie jo. Ile kitu nilijionea hapo kwanza vile nilienda kwa Uraino.
Yeah.
Mademu wamechizi.
Yeah.
Okay.
So kuna hizo, I think hao ndio grow up wanaenda kwa kitu hizi story za swinging.
The swinging.
Na hiyo story mi siwezi.
Lakini hata hiyo raha ya kitu, of course mi nikisikia wasee wenye wametoka from that free spirit kind of background. Lakini unaniambia hii raha yako ni raha hata with no, ni raha tu imejitokezea tu kasema wife yangu anaweza okotwa anytime.
Yeah. Yeah, raya gani?
Wewe umesema ulikuwa na show sijui kama ako majuu.
Yeah, hii raya inaitwa Adam 22 ilikuwa hiyo. Alafu sasa kuna raya ingine ile I think nani alikuwa ameenda kwa podcast fulani anaitwa Kevin Hart. So podcast inaitwa The Pivot Podcast.
Yeah.
So kwa The Pivot Podcast kuna raya fulani ikasema ati furahia tu kuwa yeye na wife wake au furahia kuwa ndethe karibu na watu wengine. Try kuimagine hiyo. Ati subambika tu kuwa ndethe karibu na watu wengine wale wako ndethe. Hii ndio Kevin Hart akauliza jo, unabonga jia nini jo? Ndio hii raya Kevin akabaki ameipatiaga story. Alipatia story juu ya best yake jo.
The swingers.
Kuna best yake fulani jo alikuwa anaitwa Big J jo. Sura inaitwa Big J jo, ati ishaiendaga. Ishai ilikuwa na inaona best yake iko na dem supu. Ikamwambia nataka kudinya u dem supu. So ikapropose like, si wewe udinya wife wangu na mimi nidinya wife wako jo. Wacha tusikie like part of the story.
Like, no, you know, motherfucker want like a baby leg laying to your knee.
I don't want you to keep going. Nah, I heard you. I heard you.
Yeah. I don't have nothing to my knee. I've never, my dick's never seen my knee.
Yeah, I don't feel, hey, we can stop.
Right here.
Yeah, we can stop. I don't think you have to get, I'm gonna tell you something about swingers and what you should process. I have a friend. I have a friend named Big J. Jay, if you're watching this, I'm gonna tell the story. You're probably gonna figure out a way. I haven't talked to you in a long time, but I have to tell this story. So Big Jay Oakerson is a comedian friend of mine from Philadelphia that I started out with. And Big Jay went through this period where he was interested in swinging. This is a true story, hand on the Bible.
Yeah.
And he convinced his girl to swing, right? He said, we should do it. And he wanted to do it because the other couple that he wanted to do it, the guy's like woman was, he said like she was great looking. Like I want to do it because I can get to her. Like it can be great. And I was like, dude, I said, you taking a gamble. I said, that's a lot. It's aggressive, right? It's not really my cup of tea, but I don't know how people live, and I don't knock what people do with their lives because that's your life.
Sikia hiyo, umesikia up to hapo.
Mm. Yeah.
Alafu najua story ya swinging.
Eh.
Vile tulisema jo.
Yeah.
Mm.
I think swingers party, the only way unafaa kuwa involved
Yeah, you must come. Yeah.
Mm.
ni kama wewe mwenyewe uko na mlingoti jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ule ukitokea tu pale ile design ya nani, ile Bunny Mark.
Yeah. Yeah, uko na third well.
Eh?
Yeah, Bunny Mark ile like ukisteady the whole room gets dark.
Eh.
Kuseja uzuri wa hivyo ni uzuri wa hiyo ni right ashindwa kudinya dem yako.
Kuna eclipse.
Unajua hivyo?
Yeah.
Yeah.
Unaweza kuwa unatokea kwa swinging party, kwa dem kako pale jo.
Mm. Mm.
Ngoro na unleash kitu ingine kwa like, hey! Hiyo ni nini hiyo? Halafu ama dem mwingine unawapepeta jo. Wewe unajua kazi yako ni kuwapepeta.
Eh, you guy unawapepeta and then ule wako amepepetwa na raya zina na lenga bigi.
Ah.
Yeah.
Anakwambia anakudai ndio hajatosheka you guy. Unasema ah, ulikuwa na bibi yangu lakini anasema.
Igesa mimi ni mtiaji, hata siwezi tokea. Chukua tu kuro fulani inaendelea. Kusojanisa like we invite you as a yeah. So wacha tuendelee na story ya Big J. So tukiati Big J issue yake ilikuwa ni huyu dem mwingine ni msupu.
Yeah.
So anataka kudinya ule dem msupu. So ndiye akaamua kuput the wife on the line. Yeah.
Big J said they swung, and he watched this guy fuck the dog shit out of his lady. He said, I have never, he never bounced back from it. He never bounced back. He saw, I'm telling you, man, I don't know what your thing is, but if you get in there and somebody goddamn go double overtime on your lady, you may not bounce back from that. All right, so you need to think of it all. Motherfucker, think about the first step. You better think about 3, 4, and 5. You see a motherfucking sweat dripping from his head on your lady.
Now that dripping on her chest, I don't want to see that.
Yeah, that's a lot. That's aggressive. Ain't no
So hiyo ni onyo.
Unasikia hiyo?
Mm.
Yeah, hiyo ni onyo. Kuzungumza pata raya vile tu amesema raya inaweza go overtime.
Yeah.
First of all, wewe ni msee maybe unachapaga jo 20 minutes
Una relax ya.
Pat on the back. Ah, see.
unapata ile raya jo.
Eh.
Yuko like hata yo sasa umemaliza na wife wake yuko like hey, sisi bado tuko foreplay.
Eh.
Ushamaliza.
Hata
Eh.
Ngoja nimalize.
Oh. You get kuna rules ama?
You guy inampepeta.
eh?
Hakuna rules.
Oh, kwa hivyo naweza ka you guy naweza
Ni kudinyana.
Eh.
kameza.
Yeah, unaweza kameza.
Unaweza meza.
Ah, you guy basi mimi naweza acha raya zote zimalize you guy.
Mm, mm,
Kwani nafikiri zenyewe hazijameza?
Anameza tu kama.
Kila mtu kujamemeza.
Ah. Oh, kila mtu amemeza you guy.
Yeah.
mm,
Ai. You guy, mbona hukusema hiyo rule ya kwanza you guy?
Sasa pale kile ni two things.
Juu mimi nilikuwa nafikiri una show up kwa
Two things.
mm.
hujakameza.
Zi mnakamka umemeza.
Hata shi.
Eh.
Mm,
Ni two things, eh?
Eh.
Kitu inaenda kudetermine nini na nini ni size ya deki na vile unajua kuitumia.
Mm. Yeah.
Unacheki?
Mm.
You guy, kuna raya ziko hapa nje
Mm. Mm.
mm,
ziko na bigi na zinajua kuitumia jo.
Mm.
mm. Na pia ziko fit.
Ai.
Mm.
Alafu
Unajua kuna unaweza ingia alafu one jamaa ameekelea demu wako hapa.
yeah.
Yuke anamnyonya tu akiwa huku kwa hewa. As in hata game hata iko kitandani anymore.
Raya za zoezi you guy. Kuna raya jo fulani jo ya gym jo.
Hata obey gravity.
Ni raya ya kuondoana. Jo napiga tu zoezi za waist.
Yeah.
Yeah, hapa hivi lower back jo. Unamuuliza mbona unafanya mgongo? Unajua kuna dem ni mwai.
Eh.
You guy, raya kaa hizo zinaweza kumadia dem. Hmm?
Mm, mm.
Nacheki vile Big J hakurecover. Ati aliona jo, alafu unajua pata raya.
Mm,
Alafu you guy kama mimi ni swinger.
Mm.
Vile sasa tumesema ile deki ni big jo.
Mm.
mm.
Mimi naweza kuwa na madharau. Hata ile raya ikishamaliza mimi kaniletee maji baridi.
Since you have nothing to do.
Cheki. Inaenda fikiria. Cheki. Inafikiria ni maji ya kukunywa.
Eh.
Ambia nimwagie kwa mgongo. I'm just getting started.
Ay, ay, ah.
Igeje. Kuna vitu mimi siwezi do hii dunia.
Ah, you guy itabidi nichanue hiyo raya, itabidi nichanue hiyo raya yangu inaitwa Ngaje. Najua inaweza irarukia mbaya.
Mm,
Mm.
But unajua nini?
Mm.
Hizo swingers party utapata one thing ni wealth.
Mm.
mm,
Si poor people thing.
Oh, you guys
Unajua?
mm,
not poor people thing you.
Azizi. Lazima ukuwe na do.
You guys kwa hivyo mwezi kutana tu Mathare Valley.
Lazima mpatane pale.
mm,
Hmm?
So of course mtakuwa na do. Unajua pia kuwa na do ni relative.
Mm. Mm.
mm.
Unajua? Wewe ukiwa na 10 million shillings na una kwa bank, si ndio? Na una drive E class yako,
Yeah.
Mm.
unaona ishi maybe hata Karen yenyewe maybe hapo umerent cage hapo
Mm.
Mm,
unalipa so mbili per month, you feel rich.
mm,
Lakini unajua sasa kuna raya sasa wewe uko na 10M, kuna raya iko na 100M kwa account
mm,
Mm.
ina drive hiyo gari, alafu kuna raya iko na 1 billion.
yeah. Mm,
Si nyote mna feel rich, si ndio?
Mm.
Mna show up hapo jo.
Mm.
Sasa hapa ni Size ya deki na vile unajua kuitumia jo.
Mm. Mm.
Raya inaweza pepeta jo dem yako design ingine jo, alafu hata maybe takiwaji ipepete
Mm.
Mm.
ashindwe kutembea,
Mm.
Mm.
inabidi umbebe. Yeah. Alafu maybe hata mnatoka hapo mnasikiza ile ngoma nani no nini na nyota ndogo ni bebe.
Eh.
You guys, mimi
Ah, hiyo ni mambo ya wazungu, you guy.
Mm. Alafu ukimdaisha, yeah, unamdaisha mechi anakuambia bado sijarecover.
Sisi kama Waafrika wacha tuseme tu.
Bado sijarecover.
Give me one week.
Oh.
Give me one more week.
Oh, alafu
By the way, what was his name? Oh, such a nice guy.
CD iko, you guy.
Eh, nini?
CD ama hakuna CD?
Hata kaa kuna CD ugae utajali.
Mm.
Ah, unajua unaweza jali because you guy unaweza nini? Wife anaweza pata nduki.
Mm.
You guy, raia inakuja kwa matani inakwambia, "Hey, hello, is your wife alijifungua?"
Yes, nakwambia.
Oh! You guy, kwa matani tunapata nafanana na ile raia yenye niko na muondo kwa swingers.
Cheki.
You know? Eh?
Mto yako iko 3 years old na deki ni bigi kushinda yako.
Eh.
Okay, this is not my
But I think ni vile.
Eh, juu
seed.
Mm.
kama hakuna CD, you guy, ni risky.
You guys, I don't think hata kuna CD because I
Huh?
Mm.
think hizo ni zile process unasikiaga hata wanatestiwa for diseases,
Ah. Oh.
Mm.
najua. So by time unaingia pale
Yeah.
Mm.
ni anything goes, you guy.
Mm.
Ni kutombana jo, you guy.
Ni kukulana kukulana.
Hapa unapata dem ako na coil ya maybe 10 years huko.
Ni kujamiana.
Kwa hivyo hawezi pata nduki.
Yeah.
Lakini si unajua madem ni wale wale ili.
No, hiyo ni hiyo, that's a rich man sport. Unajua sasa sisi hizi vitu zinatuma ile dignity tumeachiwa tu ni ya sehemu nyeti.
This Rapcha niachia dignity.
Niachia tu dignity.
Ah, dignity, you guy, dignity. You guy, dignity.
Yeah.
Unajua hiyo ikiingia kwa hiyo our Mlima Brothers, you guy, kanaenda kunuka.
Ile ego. Mm.
Ikiingia kwa our Mlima Brothers, ati anze kuwa ati Muthaiga Golf Club ati kuna swinging.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Ah, hizo ni hizo raya. I think
Ziko.
Ah, ni hizo raya, you guy.
Mm.
ikikam ni wadosi na itakuwa ni wadosi wa all tribes, najua.
Eh.
Yeah.
So out of our wadosi wa all tribes utapata kuna raya fulani ile inakamigi tu na dem, hata si wife wake, lakini since nyu mwanaga no dem full time, inajifanyisha ni dem yake, nacheki.
Mm.
So inakam tu na dem, kumbe imekam kudinya mawife zenyu, atikio design.
Mm.
Mm.
So inakam na kale ka dem, alafu sasa nyi mko pale, ile imekaa mjo.
Mm.
Ai, nyinyi wote ni nimemalizana huyu bebe, nimemalizana huyu bebe.
Toa nje.
Unaenda kuhepa na dem yako iko like, hey, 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 hey. This is a finders keepers.
Eh.
You guys.
Hiyo kitu inashtua, you guy, because unaweza pata mtu ako na experience. Unajua kila kitu unapataga kuna wase wana experience.
Mm.
Eh, kuna raia iko na experience ya kitu kaa 10 years, you guy. Inaanza kwanza na shot moja moja moja, you guy, wote.
Mm.
And then nene na relax. Nasema nahitaji dawa ingine. And then nakuja kaa imemalizia wote. Because unajua pale kaa una stamina, you guy. Si utaondoa tu dem moja na
Yeah, alafu unajua
Mm.
eh?
ni madharau juu pia I think hizo swingers wanaendaga kudinyana, alafu najua ni watu wanaishi kimajuu, so inamaanisha hii raya inaweza kuwa unaweza kuata pale unadinya dem.
Mm. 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 Mm.
Yaani uko pale unadinya kadem,
Mm.
Mm.
ila imekuja ikamsetia deki kwa mdomo jo.
Ai.
Yeah, jo.
Yeah.
Si ni hivo ni
Eh.
You guy.
swingers,
Eh?
'Cause za majuu
you guy, wanacheza nini?
Mm.
hata kuna couple. Si kuna huu mse, I think we all know him. Anaitwa Rico Strong.
Yeah.
Mm.
Rico, I think in an interview alikuwa anasema yeye kuna couple muita, but sasa hiyo si swinging.
Yeah.
Ni kama huu mse mwenye alikuwa na hiyo podcast, eh. Anacheki tu raya fulani kwa nini? Anacheki raya fulani ya nopo. Nasema, wife anasema mimi nadai huyo. So tunamuita, tunamcontract. But sasa kazi yako ni don't usimwagie nani mama.
Mm. Mm.
Kwa sasa jamaa the husband ni anangoja hiyo jo.
Mm. Anangoja kumwagia.
Yeah, yeah, umwagie sa zizi umwagie saa jamaa kwa mdomo.
Ikishamaliza anaingiza kana lenga haraka haraka. Aish. Eh.
Wanaitwangwa macuckold, you guy.
Au ni macuckold.
Cuckold. Yeah, cuckold.
Mm.
Yeah.
Yeah. So unasikia wewe ukienda Maryland usione event
Eh.
Si pia Didi alikuwa kacuckold fulani.
imeandikwa cuckold.
Mm. Ah, you guys, sasa hiyo ndio inafanyaga naingizia walami kabisa.
Yeah, Didi alikuwa.
Mm.
You guys were alarm because Didi si ni black.
Mm.
Kuna tu raya.
Ah, yani zile raya zimeishiwa hata kama ni dem black na ameishi majuu,
Yeah.
Mimi
you guy, nakuwaga naingizia mbaya.
hata si hivyo, mi nikiomoka I will still maintain wale mabeshte nilikuwa najua they were just saying hata na nini na struggle zao ama ile pesa yao kidogo.
Mm. Mm. Mm.
'Cause hii yenye ati umeomoka and then umepanda ladder mpaka umeanza kudine, sijui umeanza kuhang out lavi, unaweza pata some cuckold dudes huko, eh.
Mm. Mm.
And you don't know.
Ah, eh.
Yeah.
Yeah, 'cause yeah, so kuna hiyo, alafu sasa pia ina come back to hiyo 'Cause mi natry kuimagine as an African man. You guy, nimekuambia jo naitwa, nilijita mpaka Mwafrika jo.
Yeah. Mm.
As an African man jo, dem akuja like, "I want us to spice things up so you can have other chicks and I can have other dudes." Namuuliza, "We kichwa yako ni mbaya? Yaani ushaisikiaga polygamy? Hii ingine ni nini? Polyamory? Polyamory markia." Sijui polyamory waganiwa ati dem sijui anaweza kuwa na more than chali moja. We kwenda huko, ende ufanye hizo vitu na walami. Si mimi jo, mi si mimi, si ni Africans jo.
Wacha wakafanya na walami, sisi ni Africans bana. Eh.
Like kuna vitu zile
But ina depend.
You guy hata kukatia ni shida jo.
ira ya ngothi nasema ina depend.
Guy, jo. Ina depend, jo.
Tuambie jo.
Ina depend nini mtu wangu?
You guys, only last week.
Ina depend nini mtu wangu jo?
It's only last week tulijua huyu msee Baba Riot. Check. Ina depend nini?
Ah, unajua
Yes, ina depend dem ni nani. Ina depend dem ni nani.
sikiza hii yani. Unajua hapo uja nini? Kama ni ASAP na Rihanna wani contact. You guy pale I am swinging you. You guy mpaka naambia ASAP niko na mabibi watatu, chukua wote. Yeah.
Iachie tu Rihanna.
Eh. You guy niko Mama Riot, tulia pale. I'm going to take a cold shower like Americ said.
Come here to riot. You
You
guys have come here to riot.
guy na take a cold shower juu. You guy ja.
Hii to run riot.
Eh.
Yeah. You go umekuja ku run riot.
Eh. You guy naambia tu ASAP. Kwanza na support ASAP. Naambia wewe endelea ASAP.
Yeah.
Mchapa ingine you guy. Mama Riot tulia.
Hiyo ni different. Hiyo najua sasa.
Hiyo
Yeah,
Hiyo
tofauti hiyo mtu wangu.
hiyo ni extreme.
tunaongea juu ya Thug Rock.
Hiyo
Eh, hiyo ni thug rock.
Tunaongea juu ya Thug Rock.
naongea.
Eh.
'Cause hii ingine ilikuwa tunasema we ni mdosi tayari Ian.
Eh.
Hii ingine ilikuwa we ni mdosi, alafu kuna raya ingine wadosi,
Yes. Yeah.
Eh.
alafu mnaamua mwanze kushare madem.
Mm.
Nacheki.
Yeah, yeah.
Kwangu hiyo ni ujinga.
Mm. Mm.
Hiyo hata usiniletee. Mi dem akinitolea hiyo nikuona, hey, umesema nini?
Mm. Mm.
Yapo sana nikale kamjaka kangu kanatokea, umesema nini wewe?
Mm.
Yeah.
Ai, basi suruali unataka hapa, sitaki mambo yako tena. Like hiyo story inaishi hapo.
Uh-huh.
Because I don't think kuna any dude ule iko sambamba, you guys. Sambamba ni straight.
Mm.
Yeah.
Ule iko hivi ama amenyoroka.
Mm.
Sijui jina straight Kiswahili nini?
Aendi segemnege.
Yeah. Hakuna mse yote ule anaweza taka kushare dem yake.
Mm.
Na haijalishi, unajua?
Wacha hata kushare jo. Mi unajua sijaisikia. But mwavu ushaisikia dudu morning, eh?
Mm.
Yeah.
You get the thought of kusikia tu dudu kimoni itanisumbua tu.
Mm.
Hey, you guys, wacha nipatie wase context you guys. Hiyo raya.
Unajua nilikuwa na ngoja because ira yeye nasema ushaisikia dude kimon.
Yeah. Yeah, jo.
So
Not once.
Wacha nipatie context.
unajua wase wanaweza elewa mbaya.
Ilikuwa raya zie, kuna raya fulani iko inawaka Kiss FM, you guy. Yeah. I think ilisharudi kwao. Kutoka Nigeria, I think inaitwa Kwame.
Mm.
Kunaishi iko juu yangu jo.
Mm.
So as iko naishi juu yangu, kuna dem pia alikuwa na waka Kiss, alikuwa na stage juu yangu.
Mm.
So mulalaga kama maiti jo.
Mm.
So kuna siku moja by accident nikaamka mapema.
Mm.
Alafu ndio nilikuwa naye at that time alikuwa anashinda akiniambia watu wako juu au piganga nduru.
Mm.
Unacheki? So siku nikaamka jo mapema kitu kama 6, you guy. Wacha nisikie jo dem na chali. Wote wako, hey!
Mm.
Yeah, yeah, yeah. So ndio wache hiyo ujinga, ilibidi mawochi wa threaten. Kwa sababu dem alikuwa analipiwa kwa rent na madhake.
Mm.
Wali threaten huyo dem wakamwambia wataambia nini yake, wataambia
Mm.
Madhake.
madhake, ndio wakaache ujinga.
Mm.
Hicho kifala ni kifala fulani kwa kinaitwa Kwame, kwa kina wakigikis.
Ah.
Mm.
Yeah.
Kwa kinapiga nduru jo.
Ah.
Mpaka niko kwani hii ni kumba gani unapata ile sio tujaipata?
Walikuwa dem alikuwa presenter.
Yeah, dem pia alikuwa ka presenter. Acha niangalie.
No, maybe alikuwa do driver.
Alikuwa anaitwa Kwame, kuitwa Kwame Bonsu. Kifala kilisharudi Nigeria jo.
Yeah.
Ilikuwa hii kifala saizi.
Okay.
Naweza bonga juu yake juu saizi akiishi yeye. So hii fala ilikuwa inapiganga nduru jo.
Yeah.
Hiyo na dem zinapiga nduru. Huyo dem sijui alikuwa ilikuwa ni fala jo.
Dem anapiga nduru naye pia anapiga nduru. Anakaa tu nduru man.
Kwame Bonsu.
But maybe inaweza bonga hivi na maybe na discriminate.
Anakaa tu nduru man you guy. Anakaa tu original nduru man huyu.
Unajua pia nyi mnakaa tu.
Mm.
Maybe pia nyi ni nduru man.
Mm.
You guys see.
Mm.
Hiyo ni mimi nakuanga
I'm not trying. Mi nimesema hivyo sitaki kuwa discriminate nyinyi. Kama nyinyi upiga
mimi come to your story.
Mm.
nduru ni sa?
Come to your story, mimi nakuanga bubu man, you guy.
Mm.
Nakuanga bubu.
Ah, you guys pia sisi.
So ilikuwa hii raya, huyu dem sijui alikuwa nani?
Eh.
Alikuwa na wakis bado.
Mm.
So hii raya ilikuwa inapiganga nduru. Niko zile za wewe kwenda huko. Hakuna nyese yote inaweza fanya nipige nduru.
Inaweza fanya nipige nduru. Ache upuzi, unapiga nduru ya nini?
Unajua kuna
Unajua ile focus you guy inakuwaga pale Ni focus yenye hata kuongea ni shida. Ile you guy, hata raya zikigonga mlango zitasikia tu vile raya zinaguruma huko ndani ijue it is not a good time.
Yeah. Mm. Yeah.
Nduru acha mademu atoe jo.
Mm.
Yeah, so ilikuwa gani hiyo?
Mm.
So raia ilikuwa inapiga nduru. So imebidi niseme ipo ndio nipatie watu context jo, ndio watu wasishindwe jo mwafa alienda kusikizaga watu. So mi nilikuwa nalala.
Yes. Mm.
Mi ulalaga hivyo. So story kaa hizi sisikiagi. So dem alikuwa ananiambia like, hey, kuna watu wako hapa juu yako hupiga noise.
Mm.
So this day by coincidence tu, yani by ama by accident, nikaamka jo.
Mm.
At least siku hizi mu amka nikilala. I think the older mtu get, the more unaweza amka kama umelala.
Mm.
Kitambo you guy nilikuwa nalalaga jo, sikuwa naamka kabisa.
Mm.
So you guy, hii raha jo iko imetoka jo nini, hata nacheki kuna vitu hapa imeandikwa, imeandika ati jui nini,
Kwa mebonso.
Mm.
imeandika sijui imeandika nini sijui Kenya nchi yetu.
Mm.
Ili kamigi Kenya, unajua Kenya one of the things
Yeah, nalia.
You guy ameandika Kenya nchi yetu.
yeah,
Yeah.
You guy, eh?
one of the things mupendaga juu ya Kenya ni su accept ma foreigners
Eh.
Mm.
acheki na uagani.
Mm.
So ira ya mi the only reason nilikuwa na feel ni mtiaji ni hiyo kupiga nduru jo. Kwa napiga nduru bila dem kuniniwa, alafu ende upige nduru kwa keja ni wewe ni yako, si ati umekuja kwa dem alafu unapiga nduru.
Mm. Yeah. Oh, ni dem alikuwa anaishi huko.
Keja ilikuwa keja ya dem. Yeah.
Eish. Mm.
Hii kifala kwa kinakujaga hapa kinapiga nduru kwa kinanikatiaga.
Mm. Okay.
Nasikia hizo ni. So nilisikia mara kaa mbili hivi.
Mm.
So saa kuna siku moja walianza mapema. Na wakianza mapema kwa kitu kaa saa 6.
Yeah. Mm.
Mimi najua saa 6 sikuwa nimelala. Nikaanza kusikiza nduru. Alafu mi waga mtiaji, nilikuwa na ile boom mic yangu.
Mm.
Nilitoa nje nikatry kurecord. But nikashindwa kuget hiyo nini. Because nilikuwa nataka hiyo kuirecord.
Mm.
Alafu nilikuwa nimejam.
Uko na record ya nini? This is getting interesting.
Sikuwa nataka kunini jo. Nilikuwa nimejam ile.
Unajua ulikuwa unataka kuisikizaga mataima.
Zi vile hao manini mawochi.
Eh.
Mawochi walikuwa wamenini. Sasa nilikuwa nataka warushie
Eh.
Oh.
madhake.
Mm.
Mwambie jo acha ujinga. Because mimi sikuwa na understand. You guy, nimefanya ngono hii dunia jo.
Mm.
Hakuna ngono yote ishaifanyaga. Nataka kupiga nduru nikatie neighbors wangu.
Mm. Yeah.
Like mi hata dem kupiga sikuwa na jam. Hii kiraya.
Yeah.
Alafu on top of that, sijui hata iko Kenya legally. Do you have a working license? What's wrong with you? Yeah, so ndio kitu ile happen.
But umenikumbusha hiyo area cause nini before nini si the middle section ilikuwa gani mahostel za madem.
Yeah.
Guy alikuwa anatuumiza. Alafu najua nilikuwa in the prime.
But sasa ilikuwa ili happen after madem washatoka.
Yeah.
Achikivile sana nilimove kwa hiyo block ilikuwa na madem.
Yeah.
So hiyo nilimove to block B.
Katikati ilikuwa hostel.
Yes.
Yeah.
So kulikuwa na first floor. First floor kulikuwa na kile kilo ya kwa kinapiganga wife.
Mm.
Nakumbuka. So kwa kimechukuaga first floor na the last floor.
Yeah.
Last floor ilikuwa fourth floor.
Mm.
So ofisi yake ilikuwa first floor, alafu yeye mwenyewe anaishi fourth floor.
Mm. Yeah.
Alafu hapa in between ni kuchapa chapa wife.
Mm.
Alafu sasa now si mimi niko second floor.
Mm.
Mi niko first floor.
Mm.
So second floor ilikuwa hizi mafala.
Yeah.
Alafu sasa hiyo ingine ni third floor, yeah. Third floor sasa ndio ilikuwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
So yeah, ilikuwa very whatever. But ilikuwa gaifala.
Mm. But mi nilikuwa natry kusema the African in me, you guy.
I think iliendaga majuu I think iliendaga.
Yeah. Leave alone kuwa in the same room na jamaa ati anapepetana. Even kuona tu anatoa nguo tu. Yeah.
Hiyo mi siwezi.
Vile nimesema tu, the only place naweza kuwa, naweza tua deki niko uraino in the presence of other men.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ah, hiyo inakuwaga ni serious.
Ama nitolee doki nimuonyeshe nini, what's wrong with it. Yeah, maybe a medical doctor.
Yeah. Lakini unajua pia hapo tukibonga juu ya swingers, you guys tunasahau jo.
Mm.
In Africa there is a community that used to swing.
Mm. Yeah.
The community ni the Maasai.
Ama they still do it.
The Maasai. Kuzile ni swinging. Unajua hilo?
Mm.
Ah,
Ile the Maasai ni
Yeah.
yeah.
swinging.
Mm, mm.
Kuzuko unaingiaga pale juu unapata raha imeka spia kwa mlango yako. Juu imeenda huko ndani imeingia ikiswing jo.
I must swing by your house later.
Iga inapata pale. Alafu unajua I think Wamasai pia waga wanatoa kinembe, si ndio?
Eh?
Madem tolewa kinembe.
Yeah.
Yeah.
Madem.
So unapata jume.
Sana sana Samburu, si ndio? This plain Turkana, Masai, Samburu.
Hizo tribe zote hizo Turkana, Wamasai, nini hao wako hizo area.
Yes. Mm.
Sasa unajua you guys usahau. Kuna kitu moja nilichanuliwa na huyo demu wa nini? Huyo demu wa the vibrating lawyer jo.
Mm. Mm.
Kwa niambiaga jo kinembe waga refu jo.
Mm.
Inakuwaga 8 inches deep jo.
Yeah, jo.
It's a dick inward.
Yeah.
Mm.
So hapa nje ndio ka short, lakini kama extend kameenda huko ndani.
Mm. Mm.
So alikuwa ananiambia vile wasa wangoje hiyo part 2, anasema vile kuna wale hufanywa reconstructive surgery, so kanavutwa nje jo.
Mm. Mm.
Sasa kalikuwa kamekatwa na FGM, inavutwa nje. But usahau, on top of that, skinembe iko hapa hapa chini, najua bado G-spot iko.
Oh. Mm.
Najua hata wakitoa nini hawaribigi G-spot.
Mm-hmm.
Najua wakitoa suga utapata like Masai jo anajua kudeal na hiyo G-spot vizuri jo.
Mm.
Bo uko nje pale unasikia wife wako anasema vitu zingine uko like, hey, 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 hey.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, mpaka wife wako iko ati kama hivi ndio sugoi, sugoi endelee. Wife wako iko sugoi endelee. Uko sugoi endelee. Yani what has she seen? She came from Ruto must go to.
Ay.
Yeah, you guy ni tricky. Hiyo Masai pia nasemanga those men are built different.
Eh. Mm.
Either wako built different ama vile walireiziwa.
Mm.
Ukireiziwa kama mtoi, na hiyo ni kitu normal, hautaichukua vibaya. Unajua sisi tumereiziwa tukijua dem yako ni dem yako, kasi hivyo ni mademu wako, si ati nyinyi mnashare dem na raya kadhaa.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Even the whole thing about it inakuanga very ni violence. Because unajua it's one thing kuona pea mbili, kuona kiflota nje ya mlango alafu slippers ama sando za mama, unajua maybe your wife has company, unaweza jitayarisha.
Mm. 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 Mm.
But hii ingine it's so violent, the fact that kwanza ni mkuki imedungwa kwa ground.
Yeah.
Like, you could it sasa mkuki yenye was that
Raya
Eh.
necessary?
Halafu pia hawakutueleza kama ni bibi mwenye ni new wife ama ni bibi mwenye ako na watoi.
Yeah. Mm.
Mm. Hawajai tueleza hiyo part, you guy.
Mm.
Unaweza pata kuna raya zilikuwa zitaki kujua jo. Zinapata bibi jikoni zishadunga mkuki imetulia ikingojea.
Eh.
Nimemaliza kupika. Nimetembea sana, madam.
Yeah. 'Cause hiyo ndio.
Hawakutueleza ni aje kunaendaga.
Ukiona mkuki ni daggering direct.
Ah.
Yeah. Hapo najua ilikuwa ni nyinyi rika moja.
Eh.
Alafu sasa try kumagine raia iko na madharau.
Mm.
Tuje ni mlango iko.
Mm.
Kwa, kwa, kwa. Nani iko ndani? Alafu demo anasema ni nani iko hapa ndani? Oh, ni nani? Unajua nimeona mkuki hapa nikafikiri kusangeka mshale.
Mm.
Alafu inajitoa inaishia jo. Nasikia wacha niende kwake.
Mm. Mm.
Raia ina disappear jo.
Mm.
The next day hii raia ishamaliza.
Mm.
Hii raia inatokea jioni kwa yeye.
Eh.
Yeah.
Mm.
Shakutengenezea watoto. Yeah, but hiyo Masai culture ilikuwa serious.
Ah, hiyo Masai culture ni noma hiyo. Alafu si unajua wavagi ngodha.
Mm.
Ni swinging ile orihiki, you guy.
Mm.
Na lenga inaenda ikitandika juu ikikauka.
Mm.
Eh.
Ndio kioma.
Eh, thio kiomaga, you guy, thio kiomaga.
Yes.
Si nilikwambia kuna time tulikuwa tunawafanyia show huko Masai Mara.
Ah.
Eh, nilikuwa tunamwona chaya achaga. Yeye mwenye si unajua wana brush meno na vijiti.
Mm.
Imetoka kuondoana juu na lenga ina dry ki brush meno.
Mm. Atunamba joga.
Oh, hiyo ni kukaosha.
Eh, ni kukaosha juu anakuwaga na kashuka kadogo ndani, kaleso kale ka wamama. And then sasa ako na ki.
Yes, unasema sasa inatembea haiendi kuoga ati.
Zi, haenda kuoga, you guy.
Mm.
Akitoka kukatembeza, you guy.
Mm.
Ni kuchukua tu mswaki ya meno akitembea kwa road, you guy.
Mm.
Waga ni serious hivyo.
Yeah, you guys, culture.
Anashindwa anaoga nini na ilikuwa wet region.
Eh, hizo ma area, kuna time tulikuwa tunafanya show huko.
Eh. Mm.
Tulikuwa tunaitwa like almost every month. Na tulikuwa tunapatiwa stories za mandauo, you guy.
Mm.
Mandauo vile waga ni serious, you guy.
Mm.
Raia inaweza enda hata a month. Hiyo story ya kuondolea na wife.
Mm. Mm.
Itaki wife yani atoke kwa community. Hizo raia zimebaki hapo ndo zinamsherekea.
Yeah.
Mm.
Raia ilienda na ikaenda. Ikaenda mpaka TZ. Ikaenda mpaka TZ na mang'ombe.
Mm. On foot.
Eh.
Yeah.
Eh.
Na ikirudi inapata tu katoi.
Mm.
Oh, haina shida, haina shida. Pia mimi nimepeana inde bandei.
Mm.
Oh. Hiyo culture ni lazima
Eh.
Eh.
uirespect cause mimi
Jupa wale mandau wa TZ pia wako the same.
Mm.
Hawanaga difference. Wanakwaga tu, unajua ni tribe tu moja.
Yeah, what Mm.
Sasa unakwambia au magrandmother wa Maasai juu wako na body count zingine crazy compare to magrandmother zetu,
Eh, ni vile eh? Eh.
Mm.
cause magrandmother zetu najua ilikuwa gani, najua first of all ndi akatiwe, lazima akatiwe physically,
Mm.
Mm.
sindio?
Mm.
Alafu akishamarika, so kunapata maybe body count yake ni ira ilimari kwanza, sindio?
Mm.
Na maybe saa ukawa jaka ile rai kidedi akue inherited.
Mm. Yes.
Mm.
Mm.
Ama tuseme mwingine adedi ya kuinherit, itakuwa ni body count ya 3 4 maximum.
Mm.
Unajua shuge ile Kimasai jo, body count ingine crazy jo.
Mm. Mm.
But
Ah, hiyo.
Koza na pepeto tu yani.
mi najua at least, yeah. But for me najua me my great great granny.
Mm.
No, great great. You guys, she was the wrong one, you guys.
Mm.
Yeah, she had three guys.
You get unasema tu great grandma was a hoe, you get.
You guys, three guys.
Kwa nini?
Alikuwa amemwoa?
Because by the time my great grand was born, husband wake alikuwa amepass.
Mm.
Yes. And it's like her first son hakuwa wa ule husband nilikuwa najua. So already those are three guys in one picture.
Yeah.
Talking about the 18s, you guy.
Mm. Mm.
Yeah, gona katembeza
See?
If kama angetembeza singekuwa hapa.
Wacha kitu inanibamba juu ya historia ile.
Unajua hajawahi tuambia, so hiyo ni breaking news.
As in, me, I'm proud of her because sasa sisi we have the last great grand.
Eh. Mm.
If she just kept it to herself, aye.
Mm.
If she wasn't
Yeah, hata nini?
Ah.
industrious,
You get hata nikiconfess
Mm.
singekuwa hapa.
Mother Buddha ni the same.
Mm.
Kwa sisi vile inakuaga, husa huo grandma. Sisi vile inakuaga, like the bro, like anaitwa nini? Sister Mbigi wa Buddha alikuwa mtoi wa raya kunaitwa Gada.
Mm. Mm.
Mchiki. Ile inaitwa Gada ikadedi. So vile ilidedi ndio wife wake akakuwa inherited na bro wake mdogo. So bro wake mdogo ndio aka nini Buddha. Buddha ni kaa mtoi wake wa kwanza, si ndio?
Ah, mm.
Some Game of Thrones type of thing.
So yeah, skiza jo.
Game of Thrones.
So inamaanisha the same thing.
Mm.
Angekuwa
Yeah.
Yeah.
tu nizo za ovyo tu afunge miguu.
Mm.
Juga ingekuwa hivyo, singe exist.
Ah.
Singe exist.
Ah, ah.
Lakini unajua ni different from great grandma ila, hey.
You guy, unajua pia ni different sana because yangu pia ni second wife.
Yeah.
Mm.
Oh, okay.
Grand Mbuyu aliamua kuchukua bibi wa pili after kuleta na juu na bibi wa kwanza, so kama angechukua bibi wa pili pia misinge exist.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa ni hivyo kiraya.
What?
No.
Yeah. Yeah, sikia.
Me na Mofi are reading from the same script.
Yeah. You get.
Ah.
Ian, unajua kitu moja imenibamba na Ian ni the great grandma was a wrong one.
Yeah. Mm. Mm.
Huyu alikuwa amededi, I think mwingine alikuwa amededi.
Mm. Mm.
So it's safe to say the grandma had a killer pussy.
Mm.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.